Unaanza pale, inapigwa mashariki ya uwanja ile, anachukua pale nani ule, ni Kagere. Kagere bado anachukua pale nani mpira ule mashariki ya uwanja, anampasia, anachukua pale John Bocco. John Bocco, Bocco anaingiza moja hatari kule mashariki ya uwanja, inaingizwa kule nini, ni kona ile. Kipa alidive kuondoa mpira ule katika hatari na referee ana point kwenye kibendera cha kona na inakuwa ni kona ile, au sio?
Si wapenzi watazamaji wa Imba Toka Moyoni, tumekuja kivingine kidogo ili nije kuelekeza wale ambao wanapenda kuwa watangazaji fulani hivi wa vipindi vya television, vipindi vya radio, vipindi vya YouTube. Naam, kwa nini Master Kiki? Yani kwa sababu najitahidi kuelekeza masuala ya sauti. Kwa hiyo ukisema sauti haimaanishi waimbaji tu. Sauti pia huwahusisha wengine wote wanaotumia sauti katika kutangaza, katika kufanya matangazo, kufanya dubbing na kadhalika. Kwa hiyo wote wanahitaji vocal training ili kutunza sauti zao na zikawa bora katika vitu ambavyo wanavifanya. Kwa mfano ukiwa MC lazima uwe na swag, ukiwa na unatangaza pia lazima uwe na style yako. Tuepushe ile ya kuigana igana, kila mtu anataka kufanya awe mtangazaji, labda anajifananisha labda na Millard au anajifananisha na kina Mchomvu, anajifananisha na kina sijui watangazaji wengi, au labda kina wakina nani hawa watangazaji wa redio za zamani kama kina Shaban Kisu ama Swed bin Mwinyi. Kwa hiyo kama mtangazaji ama mtu yoyote ambaye unapenda kuitumia sauti yako, lazima ujifunze kuitumia sauti yako ambayo wewe unayo. Hivyo unavyosikia mwimbaji akipanda na kushuka, hata wewe unaendana na hisia unapotangaza jambo fulani. Kwa mfano unatangaza jambo la majonzi, uweze ku maintain sauti yako iendee na ile hali. Kwa mfano unatangaza kama vile mpira ambavyo nimesema, uwe na amsha amsha, una ripoti pia kuwe na amsha amsha ambayo inaendana na tukio, sio kuwa tu monotonous, yani unatangaza sauti imekuwa sehemu moja tu, watu wanakuwa hawakuelewi saa nyingine ukoje. Kwa hiyo pia mtu mwenye kutumia sauti mbali na uimbaji pia ajifunze matamshi sahihi ya lugha anayotumia. Saa nyingine sio lazima sana lafudhi, kwa sababu kila mtu ameathirika na lugha mama ambayo anaitumia. Isikupe tabu. Kwa mfano tuna watangazaji wengi tu ambao wanakuwa na swag za makabila, lakini sio isiwe kesi sana, lakini tunachotaka sisi ni kile kitu ambacho watazamaji watavutika. Kwa mfano wale wanaotangaza YouTube channels wanapenda kusimulia. Ni ukifanya mazoezi ya vocal itakusaidia wewe kuwa na sauti murwa. Watu watasikiza sauti yako kwa sababu sio kwa sababu umeongea kitu kizuri, bali kwa sauti yako, na ujifunze kutumia sauti yako. Kwa hiyo kupitia Mr. Kiki au Master Kiki, ukitaka nitakushauri namna ya kuifanya sauti yako itoke natural na utamke kama pro, hata kama haujapitia mafunzo makubwa, lakini kwa ushauri tu, kwa kufanya baadhi ya mazoezi ya kushtua, unaweza ukaifanya sauti yako ikasound amazing na kila mtu akaipenda. Na kama unaandaa vipindi vya watoto kwenye katuni na nini, sauti yako itakuwa nzuri. Kwa mfano ukasaundi wewe sipendi mimi hivyo, au kusema wewe ndakuumiza, wewe sitaki kuleta utani, unabadilisha sauti lakini haumiko. Okay? Kwa hiyo basi usiofu, Master Kiki nipo, nitakuelekeza. Wewe subscribe na endelea kufuatilia vitu mbalimbali kuhusiana na sauti, uijue sauti yako ya kutangaza. Najua kuna watangazaji wengi sana mnapenda kuwa na sauti nzuri na staili zenu, basi njooni ni washauri pia, utapata kitu, hautotoka patupu. Hivyo subscribe kwenye channel yangu ya Imba Toka Moyoni na mwambie mwenzio na mwenzio kwamba Master Kiki nitakupa kile ambacho hujawahi kukiona na utajitambua wewe ni nani. Ngoja nikuoneshe mfano tunavyofanya. Kwa hiyo unatafuta staili ama unakuwa na swag yako. Yep, asante na karibuni sana.